Rais wa Urusi Vladimir Putin ametoa wito wa kuimarisha uhusiano wa kijeshi wa Kyrgyzstan katika ziara yake ya leo Alhamis katika nchi hiyo ya Asia ya Kati ya kwanza ya kigeni tangu mahakama ya kimataifa ya uhalifu ilipotoa waranti wa kukamatwa kwake mwezi Machi. Saumu Njama na taarifa kamili.
Rais Putin anatafutwa na mahakama ya ICC kwa madai ya kuwahamisha kwa nguvu watoto wa Ukraine, na katika uamuzi wake inawataka wanachama wa ICC kumkamata iwapo atakanyaga eneo lao. Hata hivyo, Kyrgyzstan sio mwanachama wa ICC. Picha za televisheni zimemwonyesha Rais Putin akimsalimia mwenzake wa Kyrgyzstan Sadyr Japarov katika mji mkuu wa Bishkek katika mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Madola Huru CIS iliyoundwa baada ya kuanguka kwa uliokuwa muungano wa Kisovieti. Kyrgyzstan ni sehemu ya shirika la mkataba wa usalama wa pamoja ambao ni kama muungano wa kijeshi wa mtindo wa NATO wa majimbo ya zamani ya Kisovieti unaoongozwa na Urusi. Putin amesema.
И, конечно, рассчитываю, что
Na kwa kweli natumai kwamba ushirikiano wa kijeshi na kiufundi kati ya Urusi na Kyrgyzstan, uhusiano wetu wa washirika unaonyeshwa na uwepo wa vikosi vya jeshi la Urusi huko Kant, utaendelea kuimarisha na kupanua maslahi ya kuhakikisha usalama wa nchi zetu mbili.
безопасности двух наших государств.
Putin hajaondoka nchini Urusi tangu aanze mashambulizi dhidi ya Ukraine mnamo Februari mwaka 2022. Mwaka huu amesafiri tu katika sehemu zinazokaliwa na Urusi za Ukraine, na safari zake za mwisho nje ya Urusi zilikuwa nchini Belarus na Kyrgyzstan mnamo Disemba iliyopita. Tofauti na ratiba yake yenye shughuli nyingi za kimataifa aliyokuwa nayo hapo awali katika utawala wake. Na wiki ijayo anatarajiwa kusafiri hadi China. Ziara ya Putin nchini Kyrgyzstan inajiri huku kukiwa na mifarakano kati ya washirika wa Urusi. Kiongozi wa Armenia Nikol Pashinyan hatashiriki mkutano huo uliohudhuriwa na Putin. Pashinyan ameikosoa Moscow kwa kutoingilia kati wakati Azerbaijan ilipoanzisha mashambulizi yaliyofaulu kuchukua eneo lililojitenga la Nagorno-Karabakh mwezi uliopita. Kwingineko, katika uwanja wa mapambano kati ya Ukraine na Urusi, Rais Volodymyr Zelensky amesema leo Alhamis kuwa vikosi vya Ukraine vinaendelea kudhibiti maeneo yao katika mji wa Avdiivka. Hii ni baada ya Moscow kusema kuwa imeboresha udhibiti wake katika mji wa mashariki kwenye uwanja wa vita. Mji wa Donbas ni muhimu kiishara na kimkakati kwa Kiev na uko karibu na mji unaodhibitiwa na Urusi wa Donetsk uliotekwa na vikosi vya kujitenga mnamo mwaka 2014. Wizara ya Ulinzi ya Urusi siku ya Jumatano ilisema vikosi vyake vimeboresha nafasi zao karibu na Avdiivka ambayo ilikuwa na takriban wakazi 31,000 kabla ya vita na inatawaliwa na kiwanda kikubwa cha vinywaji cha Coke. Kulingana na mamlaka za mji huo, kufikia sasa takriban watu 1,600 wamesalia katika mji huo.